Swali yangu siku ya leo, Mr. President, nikiwa nimesimama kwa hii congregation, nauliza aje? Mimi mtu ako na 46, mama mboga, sijapata kazi kwa vijana, sija benefit kwa pesa ya uzee, sijaenda majuu, niko wapi kwa hii kazi? Watoto wangu, ukikumbuka wakati ya siasa pale Karen, nilikwambia shosho yangu hakusoma, mama yangu hakusoma, mimi sikusoma. Bado, bado niko huku. Mr. President, najivunia kuwa kwa hii serikali na nakupenda sana kama president wangu mwenye nilipiga magoti sana nikaombea. Sisi mama mboga tuko wapi?
Asante sana, Esther. Nitakwambia wewe kama mama mboga mambo matano, si ndio? Kwa sababu wewe uko na mtoto, si ndio? Si uko na watoto? Umebarikiwa na Mungu, uko na watoto. So kama wewe hujapata kazi, ujipange, ndio mtoto wako tupangane na yeye apate kazi, si namna hiyo? Mutua ako hapo, utapangana na yeye, ako hapo. That is number one. Number two, unajua tulikubaliana ya kwamba mama mboga pia atafanya kazi mahali kuna heshima. Tutahakikisha tutajenga soko, tuhakikisha kwamba kina mama mboga wanafanya kazi. As I talk to you, nikiongea na wewe, tunajenga saa hizi soko 200 Kenya ya kina mama mboga. And most of them are actually in the process of completion. In fact, nitauliza governor wa Nairobi, kwa sababu si unatoka Nairobi? Nitauliza governor na Nairobi aniambie mahali tuko kwa hiyo mpango yetu ya soko. Ngoja kidogo, Senator, Governor Sakaja, just so number one. So wewe uko hapo utafanya kazi mahali kuna heshima. Number three, katika mpango yetu ya afya, mama mboga hakuwa kwa mpango ya afya kwa sababu NHIF ilikuwa ni number one, watu wenye wanafanya kazi, number two, watu wenye wako na uwezo. Lakini sasa kwa hii mpango ambayo tuko nayo ya Taifa Care, wewe Esther, sasa uko na nafasi ya kuwa na bima ya afya as a person. Hii Taifa Care ina recognize mama mboga na kwamba wewe pia sasa utakuwa na nafasi ya kuwa na bima ya afya. Utaenda hospitali, mtoto wako atatibiwa na hakuna malipo yoyote utalipa. Hiyo ni namba 3. Sawa sawa. Number 4. Sina, najaribu kupanga mahali huko kwa hii mpango hii.